Taarifa kubwa asubuhi hii hapa, tunaambiwa kwamba idadi ya nchi pamoja na makampuni ambayo yako katika mbio za kupata nafasi katika mwezi ambao unaongezeka siku baada ya siku. Miezi michache iliyopita, picha za bendera ya China ikipepea juu ya mwezi zilionekana duniani. Hii ilikuwa ni mara ya 4 kwa nchi hiyo kutua katika uso wa mwezi, na ikawa ndiyo misheni ya kwanza ambayo ilirudisha sampuli za udongo kutoka mwezini. Takribani mwaka mmoja uliopita, India pamoja na Japani pia zimepeleka vyombo vya anga za juu kabisa katika uso wa mwezi. Februari, kampuni ya Marekani ikawa kampuni ya kwanza kabisa binafsi kutua mwezini, na zingine nyingi ziko katika mpango huo. NASA inataka kuwarudisha wanadamu katika uso wa mwezi mwaka wa 2026. China pia imetangaza kwamba itatuma vyombo vya anga za juu kabisa mwezini mwaka wa 2030, na lengo ni kujenga kambi ya kudumu huko. Wanasema moja ya makubaliano ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 1967 yanasema kwamba hakuna nchi ambayo inaweza kumiliki mwezi. Mkataba huo ambao unaitwa mkataba wa anga za juu unasema kwamba mwezi ni wa kila mtu na uchunguzi wowote unapaswa kuwa kwa manufaa ya wanadamu wote na kwa manufaa ya nchi zote duniani. Wakati wa siasa za enzi ya vita baridi pamoja na mivutano ambayo imeongezeka kati ya Marekani pamoja na Umoja wa Kisovieti baada ya vita vya pili vya dunia, kulikuwa na wasiwasi huenda anga ya juu kabisa inaweza kugeuka kuwa ni uwanja wa vita vya kijeshi. Sehemu muhimu ya mkataba huo inasema hivyo. Hakuna silaha za nyuklia zitatumwa angani zaidi ya nchi 100 zilitia saini mkataba huo. Ingawa makampuni ya binafsi yanataka kushiriki katika safari za mwezini, serikali zinasalia kwa wahusika wakuu, anasema Saidi Master, mkurugenzi katika taasisi ya sera pamoja na sheria za anga ya London. Anasema kila kampuni inahitaji leseni kutoka katika nchi ambayo serikali yake inafuata mikataba ya kimataifa. Ingawa mwezini kunaonekana ni patupu, lakini kuna madini adimu kama vile iron, chuma na titanium ambayo hutumiwa katika mambo mengi kama kutengenezea vifaa vya kusafirisha umeme pamoja na vifaa vya matibabu. Makadirio ya thamani ya rasilimali hizo yanaweza kufikia mabilioni hadi matrilioni ya dola. Kwa hivyo basi, wanasema ni rahisi kuona kwa nini baadhi ya watu huona mwezi ni kama mahali pa kupata pesa nyingi. Hata hivyo, ni lazima ieleweke kwamba huo ni uwekezaji utakaochukua muda mrefu sana, na bado hakuna teknolojia ambayo inaweza kuchimba na kurejesha rasilimali hizo duniani. Mwaka 1979 mkataba wa kimataifa ulitangaza hakuna serikali au shirika ambalo linaweza kudai umiliki wa rasilimali zilizopo katika mwezi. Ingawa ni nchi 17 pekee ambazo zimejiunga na makubaliano hayo, hayajajumuisha nchi yoyote ambayo imekwenda mwezini ikiwemo Marekani. Marekani ilipitisha sheria mwaka wa 2015 ambayo inaruhusu wananchi wake pamoja na viwanda kuchimba na kutumia na kuuza nyenzo zozote za angani. Sheria hii ilisababisha wasiwasi mkubwa katika jumuiya ya kimataifa, na hatua kwa hatua katika nchi nyingine pia zilitunga sheria kama hizo zikiwemo Luxembourg, Falme za Kiarabu, Japani pamoja na India. Baada ya kuchunguza jiwe la kwanza ambalo lililetwa duniani kutoka mwezini na wanaanga wa Apollo, wanasema kwamba ilidhaniwa kuwa mwezi ni mkavu, alisema Salas Lures, profesa wa sayansi katika jumba la makumbusho la Natural History huko Uingereza. Lakini karibu miaka 10 iliyopita tuligundua kwamba miamba hii ina athari ya maji. Wale watakaotembea huko siku zijazo wataweza kutumia maji hayo kwa kunywa, pia kuzalisha oksijeni na kuyafanya kuwa ni hidrojeni pamoja na oksijeni ambao wanaanga wanaweza kuyatumia kutengenezea mafuta ya roketi ambayo yataweza kuziruhusu kutoka mwezini hadi sayari ya Mars na kwenda mbele zaidi. Marekani sasa inafanya kazi kutengeneza miongozo ya uchunguzi wa mwezi na kupata rasilimali za mwezi. Mkataba huo unajulikana kwa jina la Artemis Unasema uchimbaji na utumiaji wa rasilimali za mwezi lazima ufanywe kwa njia ambayo inaendana na mkataba wa kimataifa wa anga, ingawa mkataba huo unasema sheria mpya zinahitajika kutungwa. Said Master anasema kwa kweli kazi hii inapaswa kufanywa kupitia Umoja wa Mataifa kwa sababu ni suala ambalo linahusu nchi zote. Kuna uwezekano mkubwa kwamba walowezi wa kwanza kabisa katika mwezi watatoka Marekani au China, na hilo linaongeza ushindani katika uhusiano wao pamoja na mvutano wao. Baadhi ya wataalamu wa anga ambao wamezungumza nao wanaamini kwamba kutakuwa na mkataba mwingine mkubwa wa kimataifa wa anga na yataamuliwa na hali mpya au maazimio mapya. Wakati mbio hizo mpya za anga za juu zinapoanza, tunahitaji kufikiria tunataka mwezi wetu uwe ni eneo la aina gani, na iwapo kuna hatari ya kuwa uwanjani katika uwanja wa mapambano na viumbe kutoka duniani. Baada ya kuchunguza jiwe la kwanza ambalo lililetwa duniani kutoka mwezini na wanaanga wa Apollo, wanasema kwamba ilidhaniwa kuwa mwezi ni mkavu, alisema Salas Lures, profesa wa sayansi katika jumba la makumbusho la Natural History huko Uingereza. Lakini karibu miaka 10 iliyopita tuligundua kwamba miamba hii ina athari ya maji. Wale watakaotembea huko siku zijazo wataweza kutumia maji hayo kwa kunywa, pia kuzalisha oksijeni na kuyafanya kuwa ni hidrojeni pamoja na oksijeni ambao wanaanga wanaweza kuyatumia kutengenezea mafuta ya roketi ambayo yataweza kuziruhusu kutoka mwezini hadi sayari ya Mars na kwenda mbele zaidi. Marekani sasa inafanya kazi kutengeneza miongozo ya uchunguzi wa mwezi na kupata rasilimali za mwezi. Mkataba huo unajulikana kwa jina la Artemis. Unasema uchimbaji na utumiaji wa rasilimali za mwezi lazima ufanywe kwa njia ambayo inaendana na mkataba wa kimataifa wa anga, ingawa mkataba huo unasema sheria mpya zinahitajika kutungwa. Said Master anasema kwa kweli kazi hii inapaswa kufanywa kupitia Umoja wa Mataifa kwa sababu ni suala ambalo linahusu nchi zote. Kuna uwezekano mkubwa kwamba walowezi wa kwanza kabisa katika mwezi watatoka Marekani au China, na hilo linaongeza ushindani katika uhusiano wao pamoja na mvutano wao. Baadhi ya wataalamu wa anga ambao wamezungumza nao wanaamini kwamba kutakuwa na mkataba mwingine mkubwa wa kimataifa wa anga na yataamuliwa na hali mpya au maazimio mapya. Wakati mbio hizo mpya za anga za juu zinapoanza, tunahitaji kufikiria tunataka mwezi wetu uwe ni eneo la aina gani, na iwapo kuna hatari ya kuwa uwanjani katika uwanja wa mapambano na viumbe kutoka duniani.